BMB TV Professional Update.
Gani ndugu mtazamaji wa BMB TV Online, bado tunaendelea na kazi zetu zile zile kwenye mic tena, says the Mr. Orange mbele yako, bimdada fulani hivi mpambanaji kwenye industry ya muziki sasa hivi wapa kwetu, na si mwingine ni Sabrina ambaye sasa hivi kitu kinazidi kuwa hewani. Sisi tuko mafu bwana, wakitokea kule kwao kwenye nyimbo zao zile ambazo walishirikiana pamoja na Funny Boy Ko, utamsikia yeye kama yeye ambaye atakaweza kwenda na kuongea na atakujuza nini kinachojiri kwenye mambo yale ya sisi tuko mafu. Vipi hali sister?
Poa.
Shwari?
Shwari.
Unasemaje?
Salama.
Mzima.
Mzima.
Mbona leo umepoa sana hivi afu kama vile sio kawaida yako hivi?
Ah, kawaida yangu mimi ni mpoaji. Cause ila naumwa ndio maana niko hivi.
No.
Eh.
Ndo vipi zile sigara za kwenye location vipi? Kwa sababu tuliona kwenye video unavuta sana sister, au ni kawaida?
Amna, ni sio kawaida, ile ilikuwa ni kazi. Na pale nishawishika tu nifanye vile nikafanya. Eh.
Kwa ndio ilionekana kama vile ina ubora wake fulani hivi wa kufikia kufanya vile.
Eh, ndo nilivyoelekezwa vile lazima nifanye.
Asante sana. Kwanza hivi kundi yetu inachukua jina gani kundi yetu?
New Level Stars.
New Level Stars.
Mm.
Kwa mkiwa tu ni nyinyi wawili au kuna wengine ambao wapo afu hawakushirikishwa kwenye ngoma?
Amna, ni sisi wawili tu. Mm.
Kwa vipi kundi yenu kama kundi yenu inabebwa na nyinyi tu au kuna watu ambao wanawawekea mkono?
So watu, kuna mtu ambaye anatuwekea mkono.
Kwa ni mmoja tu.
Eh.
Asante sana. Vipi kwanza tuanze na gharama ya kitu kama na kile. Tumeona kitu ni kikubwa, of course, ni kikubwa na pia kazi ni nzuri na inazidi kwenda mbele kabisa. Hivi ni shilingi ngapi ambayo iliweza kwenda na kutumika pale, kwanza location kwa ujumla, mavazi na malipo ya nani ya director? Kwa vipi ilifika kwa shilingi ngapi?
2 milioni.
2 milioni kabisa.
Eh. Yeah.
Watu wakiwa wanaangalia kwa Sabrina kweli hivi kundi kama na ile kweli hivi inafanana 2 milioni kweli au ni vile tu 2 milioni kwa sababu ni rahisi kutoka mdomoni?
Sio rahisi kutoka mdomoni. Hata mdomoni kitu kingine sio cha kuongeongea tu ovyo ovyo. Cause nimesema ndio hivyo ni hivyo. Eh.
Kwa vipi hizo zimetoka hivyo kweli kuna uhakika kabisa wa nani wa pesa kama hizo kurudi?
Na uhakika upo, maana mle si kuna watu wengine walichukuliwa na wale watu hawawezi wakakaa bila hela, nao ni hela pia. Eh.
Asante sana. Kwanza tuanze usumbufu ambao ulikuwa location au changamoto ambazo ulizipata kule location zilikuwa ni zipi hivi?
Changamoto ilikuja pale waliponiambia nivute sigara. Unajua ni kitu ambacho sijawahi kukifanya. Aya, nini niliona ni kitu kigumu sana. Ila nilijitahidi. Eh, nilijitahidi sana.
Kwa ulipiga pafu kama ngapi hivi?
Eh, acha tu. Pale. Yaani hata sikumbuki kama nilipiga ngapi, sijui zilikuwa 3 zile. Yaani walikuwa wananilazimisha, chukua na hii. Yaani niliona Mungu wangu, sitakuja kufa mimi. Ila nilijitahidi nikafanya kama walivyotaka.
Hivi brother yetu alivyoona teki kama na zile hivi alijisije?
Hamna cha kujihisi, maana anajua ile ni kazi. Cause kazi hata ikiniomba hapa sijui niwe bila nywele, niwe kipara, nitafaa hivyo hivyo. Sijui nikae tumbo wazi, nafanya hivyo. Ile ni kazi, anajua ni kazi.
Unajua kuna madirector wengine wanafanya ile tufanye kwa sababu ya ukomoa. Kwa hiyo kuona kwa kasi kuna kama vile kukoma fulani hivi ili tu ionekane amelazimisha kitu yeye kama yeye.
Hiyo ni juu yake sasa, ila nahisi sio hivyo. Ile ni kazi tu.
Juzi kati hapa, so juzi kati of course ni jana tulikuwepo WhatsApp, sawa? Status za Follow Bugatti Kapulu tulizifuatilia, kuna vitu alivyoviposti ya yeye kama yeye, kuwa wewe ukiwa na Afande Piano, kuna picha fulani hivi ambazo ulikuwa wewe na Afande Piano, sijui kama ushazikumbuka.
Kuna kitu ambacho anatafuta labda. Mimi sijali kuhusiana nayo mambo. Kwa hiyo achane nayo tu.
Ujali. Achane naye. Hai sasa, na wakati ni kitu ambacho inabidi uongee naye kupitia media, kwa sababu ni kitu inabidi ukikanushe ya kupitia media ili message imfikie.
Amna, labda alifikiri akinifanyia mimi hivyo au akiposti zile labda mimi nitamjibu. Aku mimi sina haja kwanza kujibizana.
Kwa vipi ni kuonesha?
Sina haja kuziona.
Mimi nataka uzione.
Mimi sina haja sasa.
Sasa si tunaona si wawili huku afu kule watu hawataziona.
Amna, ulivyosema tu hapo na Afande Piano nikakumbuka, nishakumbuka hizo picha ni za wapi na tulikuwa na pale sema tulikuwa kwenye sherehe.
Hivi unakumbuka ulikuwa unavaa nguo gani?
Najua, kwa sasa ni najua mimi.
Rangi gani? Niambie kwanza. Ili nipate uhakika kwa sababu kuna nyingine ambazo mimi nishagawahi kuona Afande Piano akapost.
Sasa
Tena mlikuwa mko nyi wawili. Kwa kozi hizi za Follow Bugatti nafikiri kuwa zina utofauti. Kwa hiyo wewe niambie kwa hizi za Follow Bugatti ulikuwa unavaa nguo ya rangi gani?
sijawahi kushika picha na Afande Piano, sijui nishawahi kushika picha naye mara pili, hamna. Ni hizo hizo tu ndo najua.
Hizo hizo. Kwa hiyo hii ni ya rangi gani?
Ni nyeusi.
Nyeusi. Vipi kitu kama na hichi kikamfikia brother? Wewe unaona kuwa hivi atajisije? Kwa hiyo ni kama vile anachafua jina hivi.
Sijui. Anajua ni kazi. Labda pale tulikuwa zetu tu. So lazima ajaji sana. Ana mambo hayo.
Mambo hayo. Kwani mtu wa kuwa simple sana anachukulia mambo yote. Unajua kuna watu wengine wanatumia njia kama na hiyo ya kusema kuwa ni kazi afu wanapita humo humo hivyo.
Hamna vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hayo mambo sio mambo ya kuongelea. Tuachane nayo maana yalishaenda na wakati.
Asante sana. Basi mimi niseme tu nashukuru kwa hapo nilipoishia mimi kama mimi. Kozi turudi kwanza kwenye kazi zetu, sawa? Kwenye kazi zetu, kazi nyingi ambazo wewe kama wewe ushazifanya. Na hivi kuwa changamoto ni nyingi sana ambazo zinapitia kwenye maisha yako. Of course mpaka sasa hivi umekuja kuonekana mbele ya watu wengi ukiwa on YouTube. Kwa hiyo unaona kuwa Bobo ni kama vile mtu ambaye aliletwa kwako mwenye mafanikio makubwa sana wa kukufanya mpaka umeonekana mbele ya watu. Kwa vipi hiyo ina ukweli ndani yake au ni vile ulitangulia unajipambania wewe kama wewe?
Sio kwamba yeye ndo alinifanya nionekane, japokuwa kuna namna fulani amefanya. Ila mimi nilitangulia tu kwenye game. Nilitanguliwa kabisa.
Kuna kutangulia kwenye game na kuna make umetangulia kwenye game ila hujaonekana kwenye game. Sasa sijui kama hapo hivyo unanielewa. Ya kuna kutangulia afu kwenye kutangulia kwako kukaja mtu ndo akakufanya akakuimprove wewe ukaonekana mbele za watu.
Kumbe hivyo. Atuseme ni changizo kubwa kwangu.
Kwa watu wakiongea kuwa Sabrina na Bobo pale anamdanganya ya na kumchiti ni kwingi sana. Kwa yuko pale kwa sababu ya mafanikio fulani tu hivi aonekane, of course afanyeje, akipata anachokitaka ye kama yeye anajua jinsi ya kujikata.
Hayo ni mambo yao sasa. Ila sisi tunajua ya kwetu.
Kwa ukweli upo kule kule vile kwa brother anapendwa. Serious kweli?
Serious.
Sabrina kama Sabrina ni mwanamke tofauti sana na wanawake ambao wanazidi kufanya kazi kubwa sana kwa hapa kwetu kambini Nyarugusu. Kwa vipi kwanza tukiongelea kuhusu uvumi ambao unaozidi kuendelea ya swimming pool imefika kule kwa kaka mkubwa Diki, na hivyo hivyo kuna watu ambao tayari washafika kule wanaenda wakacelebrate, ila kuna madhara ambayo tayari yashatokea. Sa kuna maovu ambayo yashatokea mpaka picha zimeshikwa, sasa hivi ndio imekuwa on trending huko Facebook ya Mary anayeshidiwa ni huko titi wazi. Vipi kwa hiyo kitu unaizungumziaje?
Mimi sina cha kusema.
Kwa hata ushauri kwa kweli hamna kwa kutoa kwa wanawake, kwa sababu ni kama vile sijui hatujui tusemeje, ya ameanza hapo mwishowe itafika ni kuvua nguo zote.
Kwani yeye ndo alitaka hivyo? Labda alikuwa akioga zake. Na wauni wakamuona hivyo wakataka washike picha ili wamwaibishe. Kwa hiyo sio kutaka kwake. Ningependa tu kuambia hao ambao wanafaa vitu hivyo, kutaka kuaibisha madada wa wenzao sio vizuri. Unafanya hivyo kwa mwenzako au kwa dada wa mwenzako, jua kwamba na wewe una dada. Kesho naye anaweza kafanyiwa hivyo, labda vya kwake vinaweza vikazidi hata ulichomfanyia dada wa mwenzako. Kwa hiyo sio vizuri kufanya hivyo.
Sabrina kama Sabrina, hayo mambo yakakufikia wewe kama wewe, hivi uso wako unauweka wapi?
Na uweka wapi? Si unapokuaga tu.
Kwa ni mambo ya kawaida sana kwako.
Sio kawaida, ni aibu, ila utafanyaje sasa? Ndio utajizika. Ni hivyo tu ikitokea, ila sidhani kama inaweza kuja kutokea hivyo.
Asante sana. Kazi yetu ya Mafu, mwendeleo wake sasa hivi unauonaje huko YouTube ambao unazidi kuendelea, kazi inaenda vizuri au ndio vile tena kuna kufeli?
Hamna, hakuna kufeli.
Kazi inaenda vizuri. Na inaenda vizuri. Japokuwa sio sana, ila hapo tulipofikia hata hivyo ni vizuri.
Vizuri. Kundi yetu nafikiri kuwa kuna mengi ambayo yanaahidiwa na yanakuja tena kwa kasi kubwa sana. Kwa vipi hii itakuwa ni kazi ya mwisho na ya kwanza, ndo vile meneja akimbie au ndo vile tena sasa hivi mmejikoki sasa tunaanza fire fire moto moto kabisa huko mbele?
Kukimbia. Na kukimbia ndo uongo. Maana yeye hajaanza hapa na hiyo kundi. Labda mimi ndo mmeniona leo kwenye hilo kundi. Ila huyo jamaa sijui Funny Boy walianza zamani kwenye hiyo New Level Star, cause huyo bosi sijui kukimbia. Labda, ila so hivyo.
Asante sana. Neno moja kwa watu ambao wanakutizama hii leo, kwa mafansi wako pamoja na watu wa BMP TV Online.
Mimi sina cha kusema zaidi ya kusema watu ambao wanazidi kuchafuliana majina waache.
Ya message kwako brother, follow katika Blue Matete. Issue kama na hizo achana nazo mzee wangu. Kwa Sabrina kama Sabrina anatoa kauli kuwa hizo ni tabia za kike bro. Kwa hiyo stop na mambo kama na hayo. Kwa kama issue yake ya yeye pamoja na babu imekuuma, na wewe tafuta kwako. Nafikiri sasa hivi kwako amefanyaje? Amekushinda. Kwa fanya ya kwako ili usimchafulie jina. Ulikuwa na Mrs. The Mr. Orange, tulikuwa na Sabrina kutoka New Level Stars. Ya New Level Stars ko akiwa na Funny Boy. Nenda huko YouTube, fuatilia ngoma yao ya Mafo sasa hivi huko ni moto moto ambazo kazi zinazidi kupeperuka. Pia subscribe BMP TV Online na hivyo utakometisha zaidi kila wakati utakuwa unapata update zetu za moto. Ciao.
BMP TV Professional Update.